Maisha yangu hayatoi tafsiri ya wokovu, niko hapa kukuambia sio dhambi ukiongozwa sala ya toba tena, kwa sababu naishi kwenye uasi. Na kama naishi kwenye uasi, Biblia inasema waasi wote wanaenda wapi? Sasa mtu asikudanganye. Neno linasema tusifungiwe nira, kwa sababu hakuna urafiki kati ya haki na uasi. Kila atendaye dhambi, waraka wa kwanza wa Yohana amesema sura ya 3, kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Manake dhambi ni uasi. Alafu kuna mtu yuko ndani ya kanisa amedanganywa akadanganyika ya kwamba yuko salama. Niko hapa kukuambia ya kwamba kama uko ndani ya nyumba hii na wewe ndio huyo, tengeneza haraka sana, maana wewe ni muasi. Kwamba ukiondoka hapa duniani kabla ya kutengeneza, sio mimi nasema, maanake tunaambiwa tusipo, yani nikifa kabla ya toba, kabla sijatengeneza, naenda jehanamu. Maisha yangu yakikatika kabla sijatengeneza, ndio kama yule binti alivyoambiwa umechelewa, na mimi nitaambiwa hivyo kwamba umechelewa, kwa sababu neno lilisema. Tena uzuri sana utaletewa kwenye video, utaniona na nguo hii siku ya leo na utakumbuka kwamba ni kweli niliambiwa. Ndio utakuwa kama yule tajiri ukisema sasa basi simunisaidie, sasa basi ndugu zangu wako kule duniani, eh? Waambiwe, akaambiwa huko kuna kina Musa wapo. Wako watu ambaye nimewaweka huko duniani, kina Musa wako, watasema nao. Kama hawawezi kuwasikiliza watakufuata huko. Sababu watu wanataka sijui wamuone Yesu amekuja na pembe, sijui wanataka waoneje, wanataka waone Yesu anapita hapo. Na hata wakimuona Yesu tu, Yesu akishaondoka wanarudi kwenye uasi. Hata akija Yesu mwenyewe basi, akishaondoka katikati yao watarudi kwenye uasi, kwa sababu shida ni moja tu, nafsi haijafungamanishwa, haijaambatana. Sasa mtu huyu ni ngumu kujifunza. Kwani Yesu hakukaa na watu duniani? Si alikaa nao? Mbona hawakujifunza? Mimi nakaaga siku zote nasema jamani, wale watu walikuwa wajinga namna gani? Lakini sio kwamba walikuwa wajinga. Unakaa unaangalia unasema wale watu wa taifa la Israeli walikuwa wajinga namna gani? Jamani, yani wanaona wingu hili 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 alafu bado sio wajinga. Ndio na sisi leo tuna ya kwetu. Wokovu umeonekana kwamba ni mwepesi sana, kwa sababu kila kitu kimeonekana kimeachwa wazi. Ndio maana watu wanaishi kwenye dhambi, wanaishi kwenye uasi, wakifikiri wako salama, na wale waliishi hivyo wakifikiri wako salama kulingana na wakati wao. Huwa anaulizaga kabisa, yani huyu kabisa akakaa, unamshika Yesu, yani unamshika Mungu hivi kwa mikono yako. Jamani, mimi mbona ningemng'ang'ania hapo hata ile unasema kwamba ningeshika vazi lake niende naye. Kwa maana yake singetaka kumwacha. Alafu ndo napata picha namuelewa Maria Magdalena alimuelewaje Yesu. Mpaka akaenda akachukua mafuta yake ya mazuri yale ya bei ghali. Akaona kwamba ni nini nilikuwa changu cha thamani. Thamani kwa sababu gani? Nafsi yake ndio ilikuwa imebeba. Akaona haya marashi haya ya gharama kubwa, lakini ndio alikuwa anajipaka akaenda kuiba nao wanaume. Akasema haya naenda nayo kwenda kumpaka bwana wangu. Akatoka nayo. Wale wengine wanamwangalia wanasema mwangalieni huyu. Haya nini si angetoa akaenda akauzwa? Watu wakaenda wakaangalia. Yesu akajua mioyo yao. Kwa sababu Yesu aliona kwamba Maria Magdalena ametoa nafsi yake iambatane na mimi. Hakutoa mafuta yanayoonekana na wale. Yesu aliona nafsi. Akaona ni namna gani ambavyo ameachana na uasi, ameingia kwenye haki. Ndio maana ameona kwamba hakuna kitu chengine cha thamani kwenye maisha yangu isipokuwa Yesu. Ndio maana akaangalia kwamba ni kitu gani cha thamani ambacho mimi naweza kumpelekea. Kila kitu alichokuwa nacho aliona hakina thamani. Akaona basi na nibebe hii. Leo mtu anasema ametoa nafsi yake kwa Yesu, alafu ni kama yule mume aliyeoa, alafu mke wake anamwomba ile chakula, anafanya hivi, mke wake asione. Huyo sio mke wako. Mke wako pesa weka mezani. Pesa yako ni ya kwake na ya kwake ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asiwafundishi muende mkaishi hivyo. Unaweza ukaweka mfukoni lakini ukatoa kwa hiari yako. Nasema yani najaribu kuonyesha ule uwazi. Nafsi ya mtu anapokuwa ameitoa huwa anaachilia kila kitu. Mali yako inakuwa yake, ndio ya kwake itakuwa yako. Hawezi kukuzuilia tena. Hiyo ndio kipimo ambacho Ibrahimu alipimwa nacho ili awe baba wa imani katika mbaraka. Kilichokuwa kinatafutwa kwa Ibrahimu ni nafsi, kwamba nafsi yake aitoe, ndipo sasa itasimamisha, itakuwa itatengeneza kipimo cha mtu anayempenda Mungu anaweza akaenda kwake kwa kiwango gani. Kwa hiyo anakuwa anavuka mipaka yote ya kila kitu kwenye maisha yake kwa udhihirisho wa kwamba nafsi yangu nimeitoa, siwezi kukuzuilia chochote. Ibrahimu akasema sikutakuzuilia huyu, ndio wewe umenipa, nimesema ni ahadi, lakini sitakuzuilia. Kama unamtaka mchukue. Mimi nilikuwa sina hela, taabu zimejaa zimezidi, nahitaji hiki nahitaji hiki, lakini pia kazi yako inahitaji hii na hii. Sasa umenipatia hii hapa, kwenye hii ya kwangu tu haitoshi. Sasa mimi nafanya nini? Wewe uliyenipa ndio utakayenipa, kwa sababu nafsi yangu nimeitoa kwako. Mimi napeleka hii pesa yangu kwenye kazi yako, nikafanye kazi yako. Nafsi yangu kama sijaitoa kwa Mungu siwezi kufanya hivyo. Ndio leo unaona kwamba mimi nasema haya kwa sababu ndio kanisa liko hivyo leo. Ndio leo unaona kwamba kazi ya Mungu mahali popote inatambulika ni ya huyo mchungaji aliyeanza, haitambuliki kwamba ni ya Mungu. Kwa hiyo wajaji wanakuja tu, twaenda kwake, nitataja tu jina, twaenda kwa Helena. Ikitokea sasa tunasema kwamba kazi kuna hiki kinatakiwa, kunatakiwa hela hii, kazi si ni ya kwake, mimi hainihusu na mimi nina matatizo yangu. Kwa kila mtu anageuka anapeana mgongo. Hiyo ni nafsi. Jamani, si ni yule tajiri jamani aliyemwendea Yesu akasema nini? Nifanyeje ili ni urithi ufalme wa Mungu? Nifanyeje? Yesu akamwambia hilo tu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Akasema mbona hilo nafanya? Anamwambia toa nafsi yako kwake. Yaani ile anasema kwamba alimjia na mtihani wa darasa la 7. Toa nafsi yako kwake. Akasema mbona mimi shampa nafsi yangu? Kweli sasa hivyo ulivyo navyo vyote nenda kauze. Ndio alijua kwamba huyu nafsi yake hajaitoa. Nafsi yake ilikuwa kwenye mali. Ndio kanisa tuko leo. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Hakuna anayeweza kuishi kwa kiasi akashindwa kuvuka mipaka akaenda kwa shetani. Lazima nafsi yake iwe imefika kwenye kipimo hicho. Kipimo ambacho sio mimi ninayeishi, aliyesema Paulo, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Yu hai, yu hai. Sasa uhai wa Kristo ndani yangu ni matendo yangu. Uhai wa Kristo ndani yangu ni kile ambacho sasa nitakachokuwa nakifanya bila kumzuilia. Huo ndio yu hai. Yu hai. Sio kwamba yu hai kwa sababu nikiomba natoa machozi. Sio kwamba yu hai kwa sababu nikiomba nanena kwa lugha. Ni kwa sababu nafsi yangu haiishi tena, haiko kwangu. Niliitoa kwake, yeye akanipa ya kwake. Muna exchange. Sikilizeni niwaambie, Mungu alipotoa mfano wa kanisa kwa mume na mke, alikuwa anamaanisha hivi. Kama sema pale mwanzo kwenye ile sura ya pili kwamba mtu atamwacha babake na mamake, alafu wataungana na huyo mke wake, watakuwa mwili mmoja. Kwa maana yake mbele zake Mungu mkitembea wawili, ukitoka wewe Naomi, natoa mfano tu, ukitoka wewe Naomi umeenda sokoni, Mungu anamuona Musa na Naomi. Ukitoka wewe Musa umeenda sijui kwenye kazi zako huko, Mungu anamuona Naomi na Musa. Yaani mnakuwa mmefungamanishwa, mmekuwa kitu hiki kimoja. Sasa Mungu alitoa mfano, Yesu alitoa huo mfano kwenye Injili yake. Mitume wamesema mfano wa kanisa kutolewa mfano kwamba ni Kristo Yesu ndio mume na kanisa ni mke. Kwa maana bwana harusi ni Yesu, bibi harusi ndio kanisa. Maana yake ni kwamba mahali popote atakapoonekana Helena, Yesu lazima aonekane. Aonekane wapi? Ndani yangu. Akiwa nani? Hai. Ndio hiyo tunasema yu hai, yu hai ndani yangu, sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Kwa nikitembea watu wamuone Kristo anayeishi ndani ya Helena. Nikizungumza watu wamuone Kristo anayeishi ndani ya Helena, ndio anazungumza. Sasa matukano yatatoka wapi kwenye kinywa cha Helena? Lugha chafu mbaya zitatoka wapi kwenye kinywa cha Helena? Kuna mtu anaelewa anasema nini? Zinapotokea kwenye kinywa cha Helena, ina maana niko kwenye makao ya uasi. Na kama niko kwenye makao ya uasi, Kristo hayuko hai ndani yangu. Aha. Nani anabeba ng'ombe mfu akamweka hapo, ng'ombe amekufa alafu akabakia kukaa hapo kwenye banda? Kuna mtu anafanya hivyo? Mtu amekufa alafu akaachwa hapo kwenye nyumba, anaendelea kufanya hivyo, anaendelea kukaa. Kitu gani kitafuata? Atanuka. Ndio maana Kristo ananuka ndani ya kanisa. Kanisa haliwezi kutoa yale manukato, kwa sababu kanisa linaishi kwenye uasi, alafu linataka kumcontain Yesu. Linaua uhai wa Yesu kupitia uasi ambao tunauishi, alafu tunataka Kristo atukuzwe kwenye uasi. Tunakutana na the opposite. Kristo anatukanwa. Watu wanasema hakuna wokovu. Watu wanasema hakuna, kwa sababu Yesu amekuwa kama mzoga ndani ya kanisa. Amekuwa kama mzoga ndani ya nafsi ya mtu. Mtu huyu amemweka Yesu, lakini Yesu amekufa ndani yake. Uhai wa Yesu Kristo hauonekani ndani ya mtu huyu. Uhai wa Yesu Kristo alikufa msalabani ili niwe hai. Na kifo chake cha msalabani kilileta uhai wa umilele ndani yangu, ili yeye akae hai ndani yangu, kwa sababu ndani yangu kuna umilele. Kama ndani yangu kuna uasi, ina maana kuna ufu. Na ufu kiwepo ndani yangu, uhai wa Kristo hauwezi kukaa ndani yangu. Kwa hiyo Kristo mpaka anatafuta ni nani atakayeweza kusimama na kurejesha uhai wake. Na mtu anaelewa mimi nasema nini? Hii ndiyo kazi ambayo kanisa inayo, watumishi tunayo. Na ndio kusudi, rudisha kanisa langu kwenye nafasi yake, ili mimi nipate makao yangu. So makao yangu mimi nimeyakosa. Na Mungu atusaidie kwa ajili ya kuyafanya haya kwenye maisha yetu na hata kwenye maisha ya watu wengine. Hakuna urafiki. Hakuna. Mtu asije akatudanganya ama akakudanganya. Hakuna. Hakuna urafiki kati ya haki na uasi. Mimi nikifahamu hilo tu niliyookoka, nitajitenga na uovu. Sitaufanya uovu kawa rafiki yangu. Na kwa sababu kujitenga na uovu, kwa sababu kutenda uovu ni kuvuka mipaka ya kiasi, kuishi kwenye ng'ambo nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuvuka mipaka kiasi na kuishi kwenye ng'ambo nyingine. Ha? Anasema pana shirika gani kati ya nuru na giza? Huu mchanganyo ambaye kanisa tunafanya aibu. Twakaa kwenye giza, hata sababu Bwana asifiwe. Twakaa kwenye giza, asema mimi mtumishi wa Mungu. Aibu. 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 Kuna urafiki gani? Kuna ushirika gani? Tulishaona kabisa kwamba mahali giza lipo hakuna nuru. Ukishaweka nuru pale, giza lazima lipotee. Sasa ile giza linaloendelea kukaa ndani ya mtu ambaye aliyeokoka, Wakati nuru imeingia ndani yake. Ndio maana yake nini? Maana yake giza hiyo ina nguvu kuliko nuru. Na nuru kwa giza kuendelea kuwepo, maana yake giza linaendelea kuonekana, maana yake nuru haina uwezo wa kumulika. Ndio ufu wa Kristo ndani ya kanisa. Kitu ambacho kinafanya kiasi kinakosekana kukaa ndani yetu. Hakuna jinsi inaeleza hiyo. Ndio maana nasema kwamba kwa maana sisi ni hekalu la Mungu aliye hai. Mimi ni hekalu la Mungu aliye hai. Kristo anakaa ndani yangu. Kazi kubwa niliyo nayo sio ya kutafuta pesa. Kazi kubwa niliyo nayo sio ya kuomba Mungu anipe chakula. Kazi kubwa niliyo nayo ni niombe kulinda haki ya Mungu ndani yangu. Kwa sababu haki ya Mungu ndani yangu ndio inafanya Kristo anakaa ndani yangu. Na ndiyo sasa nitaweza kuishi kwenye kiasi. Hii watu wanahangaika mpaka wanavuka mipaka ya kiasi, wengine mpaka wanaona. Kwani jamani, si mnafahamu kwani ni siri? Mtu anaenda anasema nenda kufanyiwa deliverance, anapelekwa kwenye lodging, kufanyiwa deliverance, anaenda kulala na huyo mchungaji. Deliverance gani hiyo? Giza na nuru, zinaa, alafu wewe mchungaji una mke wako na watoto wako tena wakubwa. Sasa wewe yule mchukua ukampeleka huko. Kumbe ulimtamani tu. Haya mambo yako hai yanafanyika. Sio kwamba yameandikwa tu kwenye Biblia, yako hai na yanafanyika. Kuvuka kiasi. Sasa kwa sababu mimi nimefanya hayo, upepo huo unatembea ndani ya kanisa. Utaanza kutembea ndani ya kanisa na mambo mengineyo na mengineyo na mengineyo. Lazima tufike mahali nafsi zetu tuzikabidhi kwake, tuambatane naye, ndipo tufungiwe nira na yeye, tuambatane naye, tujifunze kutoka kwake na kujifunza kutoka kwake. Daktari yani mwanafunzi aliyejifunza kwa mwalimu wake tangu akiwa darasa la kwanza mpaka akamaliza chuo kikuu, ndio tunamwona anavaa koti la udaktari na vile vidude vya masikioni akitibu watu. Hawezi kwenda kutibu watu kama hakukaa akajifunza. Sasa mimi nawezaje nikamuingiza mtu ama nikamsaidia mtu akapeana nafsi yake kwa Yesu Kristo na Kristo akawa hai ndani yake, wakati mimi Kristo mwenyewe hayuko hai ndani yangu? Hiyo si ndio shida tuenda nayo sasa hivi kwenye uokovu tulionao na Injili na mambo mengine na utumishi tulionao. Kwa sababu mtu, mimi sina hicho ninachotaka kumpa mtu, nitampa kile nilicho nacho. Nitampa kile nilicho nacho. Sisi ni hekalu la Mungu. Kama sisi ni hekalu la Mungu, kuna vipimo. Hata wakati anajenga, alivyomwambia Musa anataka kujenga, alipewa vipimo. Alivyomwambia Nuhu anataka kujenga, alipewa vipimo. Ile safina ilikuwa ni ya Mungu na aliitolea vipimo vyake. Sisi ni hekalu la Mungu na kuna vipimo ambavyo vimebeba kanuni ya mtu ambaye amemkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake apaswa kuishi. Ndio ile tunasema kwamba mtu ni afadhali tu udeclare, uamue tu useme kwamba mimi Bwana au siyawezi, mimi naamua kuishi huku duniani. Bwana akiamua kunisaidia kama yule mwizi msalabani kule, basi sawa. Lakini sitaki kudanganya kwamba hivi na hivi, alafu kisha mimi napita huko sirini sirini nafanya vitu vingine. Wacha niishi kwa kwenye dhambi. Sasa wewe maisha yako umeyaweka mikononi mwako mwenyewe. Ukifa kama kuku ukaenda jehanamu ni wewe. Kwa mfano usipopata hiyo nafasi ni wewe. Anasema kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao. Sasa Mungu anakaa ndani yetu, kwa maana yake ndani ya wapi? Katika mimi kuitoa nafsi yangu kumkabidhi yeye ili kufungua ule mlango aweze kupenya na kukaa ndani yangu. Anasema na kati yao nitatembea. Sasa anatembeaje katikati yetu asipotembea na sisi? Si lazima na sisi tuwepo hapa. Kati yao mimi nitatembea. Maana mahali anapotembea kanisa lake lazima liwepo. Atatembea katikati yangu mimi Helena, ama atatembea katikati yetu sisi hapa. Sisi tunatakiwa tuwe kwa namna fulani ndio atembee katikati yetu. Tusipokuwa hivyo hatatembea. Sisi ni mashahidi, hatatembea. Tunataka Mungu atembee kwenye sifa na kuabudu. Wewe ndio usipokaa sawa sawa, Kwenye maisha yako, hata tembea kwenye kipengele hicho, kwa sababu wewe ndio utakayeweka giza hapo, na hilo giza kwa sababu umekaa kwenye uasi. Uasi huo unaweza kuwa wewe msengenyaji, mawazo yako mabaya, wasema ovyo, wasifanya vitu vya ajabu, wafatana na watu wasiokuwa sawa na Mungu, wananyonya nguvu yako ya kiroho. Ukifika hapo uko nusu giza, uko nusu mwangaza. Unafika hapo, kila ukipeleka inaishia katikati, kwa sababu kuna giza. Huwezi kwenda. Kwa hiyo unafunga nini? Mlango. Mimi nisipokaa sawa, hebu nipatie maiki nyingine. Nisipokaa sawa, itakuwa hivyo, itaonekana kila nikijaribu kwenda ina punch, kila nikijaribu kwenda ina punch, kwa sababu kuna giza linatembea tembea hapo. Kuna nusu giza, nusu nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa waangalifu, tunatakiwa kuwa makini, tunatakiwa kutambua ya kwamba nijifunze kwake, na kujifunza kwake lazima niambatane naye. Lazima niambatane naye. Usizime hii, maanake kikata hii ipokee kwa ajili ya kule kwenye kurekodi. Lazima niambatane naye. Siwezi kuambatana na mambo ya ulimwengu alafu nikasema nina Mungu. Hiyo ndio nasema kanisa la Kristo. Wagalatia sura ya 5 Paulo alisema kwamba enendeni katika roho, ondokeni huko mwilini. Ondokeni mwilini, tuondoke mwilini. Huwezi kukata kona ya kwanza, ya pili, ya